Tukiendelea mtazamaji, ni kwa mfanyabiashara Anne Njeri anayehusishwa na uagizaji shehena ya mafuta ya shilingi bilioni 17 kutoka Saudia alifika katika mahakama ya Mombasa leo asubuhi, siku 5 baada ya wakili wake Cliff Ombeta kudai kuwa hajulikani aliko. Njeri sasa anadai kuwa alizuiliwa na maafisa wa polisi katika eneo lisilojulikana, lakini akaachiliwa siku ya Jumatatu jioni katika mtaa wa Nyayo, Embakasi, jijini Nairobi. Amesisitiza kuwa yeye ndiye mmiliki wa shehena hiyo.
Afisa wengine walikuja na wakaniuliza maswali ya kwamba niseme ukweli, na kama hamna ukweli maisha yangu itaishia hapo. Nikamwambia ninaambia ukweli, mafuta ni yangu na nimeleta na niuze. Niyo siku ya kuondoka tena. Na wakaniambia nafaa niende kwa sababu hakuna hatia yoyote wanaona mbele yangu. Mafuta.
Sasa wamechukua mafuta, lakini sisi kesi bado tutafuatia. Tunataka mafuta yetu. Anatafuatia mafuta yake, iwe yako hapa au yako nje au popote, mafuta ni yake. Wale ambao wamesema kuwa tumeiba na wamechukua makaratasi na wameanza kubadilisha, wacha watoe yao tuone. Mbona hawajapiga simu pale mafuta yalitoka waulize mafuta ni ya nani? Kwa sababu kuna documents za kuonyesha nani mwenye mafuta pale.